Oga Obinna tu siku chache baada tu ya kuweza kufanya interview na Rigathi Gachagua, ambaye pia ni interview ambayo pia iliweza kufanya vizuri pale katika mitandao za kijamii na watu wengi tu zaidi walikuwa wanatazama wakati ule ambao pia alikuwa tu anafanya interview na Rigathi Gachagua kule Wamunyoro. Kumbuka that time tu pia baada tu ya kuweza kumaliza hiyo interview ambayo pia iliweza kufanya vizuri zaidi, aliweza tu kuweza kurequest kuweza kufanya interview na former President Uhuru Kenyatta, ambaye pia alisema anatamani sana kuweza kukaa na yeye chini pia waweze kuongea, ambaye pia alitaka tu kuweza kusikia side ya story ya kwake. Kumbuke pia alikuwa ameweza kumrequest president ambaye pia bado hajaweza kurespond kabisa, lakini inasemekana kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kuminvite Oga Obinna tu nyumbani kwake kule Gatundu kuweza kufanya interview kwa mara ya kwanza, ili tu ya kwamba Oga Obinna tu aweze kuenda hivyo, aweze kuenda kule Gatundu kwake, kwa sababu tu mtu kama rais ama former president lazima akupatie invite ndio uende kwake, kwa sababu tu tuliweza kuona the last interview pia tu aliweza kuenda kule Wamunyoro na akaweza kufanya, na pia ameweza kuwa invited kule Gatundu ili kuweza kufanya interview na the former president ambaye pia sasa hivi yuko na presidential candidate, sorry, ambaye pia ni Matiang'i. Akumbuke tu pia Matiang'i sasa hivi ndio anategemewa sana ataweza kusimama na chama cha Jubilee, na watu wengi tu zaidi wangependa sana kuweza kusikia kutoka kwa Uhuru Kenyatta ambaye pia ama kwa nini tu aliweza kumchagua Fred Matiang'i kuweza kupeperusha bendera ya Jubilee baada tu ya kuanguka uchaguzi uliopita, wakati ambao pia walikuwa wameweza kumsimamisha former Prime Minister Raila Odinga ambaye pia aliweza kuanguka tu akiwa na serikali, na ni issue ambao ni baadhi tu ya vitu ambao pia atakuwa tu anaulizwa pale na Oga Obinna, na ni interview ambao pia watu wengi tu lazima wataweza kutazama kwa sababu watu wengi wamekaa sana bila kuweza kumsikia Uhuru Kenyatta ambaye pia sasa hivi tu haungi serikali ya Ruto mkono kabisa, na inasemekana yuko na presidential candidate kama jinsi nilivyokuambia, ambaye pia ni Matiang'i. Ni issue ambazo pia watu wengi walikuwa wanafuatilia pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu kuwa invited na mtu kama former president inamaanisha ni kitu kikubwa zaidi kwa Oga Obinna kuweza kufanya, kwa sababu interview ambayo pia aliweza kufanya majuzi na Gachagua ni interview ambayo pia imeweza kumfungulia njia mingi sana na watu pia kuweza kumtake very serious, na ni interview tutakuwa tunangoja kuweza kusikia kutoka kwa former president.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.